Wadau, tarehe siko sure ni gani. Kuna hoteli pale Nakuru inaitwa Stags Hotel. Pale ndani kuna jamaa anaitwa Josiah Mwangi Kariuki. Wanamuitaga nani? JM. JM Kariuki. Anafanya hii kitu. Sijui kama mlichezanga hii kitu. Darts. Anagusa darts akikata mvinyo yake pole pole na rafiki yake deadly sana pale anaitwa Mark Mwithaga. So ni maarif deadly. JM akamwacha nikuje backyard yako pia. Bana tubonge 1 2 1 2 2 tukijivinjari tukijienjoy. So wako pale mazee, stare yao inashika fiti, wanagusa tu darts pale pole pole. Then all of a sudden kwa entrance huko mazee, boo, mazee mlango inafunguliwa, mandume wanaingia wamebonda sura mbaya mazee, hawacheki na msee, wanakaa wanatembea wanatembea straight mpaka mahali JM yuko. Majamaa kufika, JM ana realize huyu ni Mboro, Mboro Geshua amebonda sura mbaya, anaangalia JM kwa macho, anamwambia Buda, nimesikia zile vurugu una cause mazee, hiyo nonsense ndio unataka kuleta Nakuru. Wacha nikwambie bro, tutadeal na wewe proper. Ile mambo tumekupangia Buda, by the time tunamalizana na wewe utafurahia. Sharp, wakatani yeye na cronies wake pap pap, na wakaishia. Ungetel kwa JM hizo words hazikuwa jokes, ziliingia kwa roho. Na akaambia best yake hapa Mwithaga, akamwambia bro, hii si mara ya kwanza John nasikia hizi story. Barely 2 days ago GG Kariuki aliambia JM, maze JM, ay hapana, jeshi tigenu, watu hawajafurahi. Kuna vitu unasema pale kwa street bana zinachoma. Zinachoma deadly. Wase wanasema ni kama unataka kugeuzia gava ya nani maze. Hapana jo, cheki, fanya hivi. Mzae hajafurahi. We tafuta vile utaenda mkae chini na mzae usafishe rada, umwambie ni aje bro, nikishika microphone saa ingine nasikiaga kuna kitu yo unichocha, lakini nimesikia, I will not do it again. Please, ukipata time ongea na mzae. So hawa sasa wako Nakuru, JM na beshte yake Mwithaga anampigia historia, ambaye mazee, unaosikia huyu ni meya wa Nakuru ananitishia. Gigi Kariuki alinikola akaniambia ni aje wase wanapigana, wanapiga ma meeting State House. Mimi ndio agenda. Wanasema mazee hizi ma speech zangu haziwajengi. So now JM anaona for real for real Gigi Kariuki ako na point. Hawa sasa watanimaliza. So kama Gigi amesema nitafute tu design niongee na mzae, wacha nitafute design niongee na mzae. So JM ana call mtu mwenye ako sure atamconnect na mzae fiti. Who does he call? Jamaa anaitwa Njenga Karume. Ana call Njenga Karume anamwambia ni aje bro? Mazee nasikia jo kwa corridors jo mnasema nachoma. Itakuwaje jo, mimi nataka tu kusafisha rada na mzae, sitaki aone ni kama ati mimi nataka kugeuza serikali yake. Azizi, mimi nilikuwa tu na opinions na nikazi air. Sikujua itakwaza watu, unaona. So unaweza niorganizia mazee ka date na mzae tukae chini tubonge story. Hakuna haja tuende hii route mnataka tuende. Hii ni kitu tunaongea tu chini kiboys kizae, tunafunga hii story vile inafaa. Njenga Karume akamshow, yeah, good boy, hiyo ni sawa hiyo. Hiyo itaweza. So do hivi, nipatie time. Si unajua mazee schedule ya mzae inakuwaga tight eh? Nipatie tu time kiasi tu nifanye 1 2 1 2 ni organize, then tukipata tu mpenyo namna this na kuvutia una come. Sawa sawa? Sawa sawa. Before mazee Njenga Karume apige hii hookup, JM anasikia mguu, ai hapana. Hii mguu inaleta ngori, mazee uchungu kila usiku, ni noma. So akaenda hospitali. Kumbuka hii mguu imeumia kwa nini? Beatings alikula na wazungu huko wakipigania Mau Mau. So akaenda hospitali. Mazee doki anamwambia jo, ya, ukiwa na injuries saa zingine uaga ukiwa kwa baridi lazima ka uchungu kakam. So kile nataka udu, enda mazee utafute warmer areas, ubangaize for some time. Bangaiza tu for some time. Si ati uishi huko milele. Bangaiza tu kiasi kiasi, mguu irudi fiti, then unaweza come back. Hiyo ni kitu unaweza do. Jema, sawa, hiyo ni kitu tunafanya, haina mambo. Wacha kile nitadu, nitaishia wapi? Naishia La Costa, ndaenda Coast, nitulie huko huko, weather iko sawa, ni kuwarm, najua hii mambo itakuwa sawa. Bas, so JM anatoka hapo, teke teke anaona iko store, acha niingie. Anaingia pale kwa booking office, anakata tikiti yake mazee ya kuingia La Costa, anaambiwa basi yako inatoka tarehe 1 mwezi wa 3 1975. So JM anarudi mtaa. Akiwa mtaa, ring ring, phone inalia. Anachukua, anaambiwa Jo, buda, hii conversation haikuhappen. This is between me and you.
Kuna malapu umepiga leo na kuna wasee wa special branch wamekuwa wakikufuata na walikuona ukikata tikiti ya kwenda wapi? Costo pale OTC. Me I'm not sure, lakini wasee wakae ni kama ni wasee wako na nia fiti. So mimi nakushow wewe ufanye nini? Wewe ukae rada. Ningekuwa wewe ningeabort hiyo mission. Chap na jamaa na hang up. So JM anakaa hivi anaona maze, so wako serious. So wanataka kunituma by the way. So ana postpone kila kitu, ana abort hiyo mission na anatulia. The following day, March tarehe 1, 1975, anafaa safiri kwenda wapi? Costo. Basi yake ilikuwa inafaa itoke, sijui kama ilikuwa saa 5 ama saa 7, siko sure. Moments before hiyo basi itoke, boom, inalipuliwa pale OTC mazee. Bomb blast ngori, 27 people die on the spot. So JM now ako 100% sure I'm a dead man walking. Aso amelipua basi mzima ndio aniwai. Hapa ni ngori. Haya, kidogo kidogo mazee anapata simu. Anapata simu kutoka kwa the then GSU commandant, jamaa anaitwa Ben Gethi. Ben Gethi anamwambia ni aje bro, come tugongane mazee, mambo si fiti. So JM anatokelezea, wanaenda wana meet. Ben Gethi anamwambia buda, wase wa special branch wanataka kukuinterrogate mazee. Mi sijui ni ngori gani hizo mko nazo, lakini wameniambia bana una need kutokelezea pale. JM akaruka akadai zi, aso anataka kunimaliza bana. Wase uliona jana basi imelipuliwa, ni mimi walikuwa wanataka maze. Alafu unaniambia niende nikawa meet. Haiwezi. Number 2, a few weeks ago DC wa Nyandarua alininyang'anya pistol yangu. Akasema hiyo ni directive from the government, leta pistol weka hapa. So JM Kariuki ako na concerns. Huwezi niambia niende nione watu wa special branch maze bila kitu na mlininyang'anya bunduki huko. Ben Gethi anamwambia cheki, mimi ni boyo wako, si unajua siwezi kubali kukupea, siwezi kubali kukupeana. So hivi ndio tutafanya. Hey. First of all ni makosa, sifai kuwa nafanya hivi juu hii kwanza ikijulikana mimi kuisha kazi yangu finish done, ni hivyo gone. Lakini jueni arifu wangu, nitakupatia one of my pistols. Hii ni ya GSU, nitakupatia ukae nayo ufeel safe. Si wewe unasema tu na need kufeel safe, shika pistol yangu moja na mimi mwenyewe I will accompany you to that interrogation. So wewe wakikuinterrogate hapo, mimi nitakuwa in the vicinity. So kama kuna any avenue ya foul play, hakuna mahali itaenda sababu niko hapo. So JM anapiga hesabu, anaona okay, kama Gethi amenikubali kunipatia pistol yake na atakuwa hapo na mimi, sawa, wacha niende tuingie pale tuone special branch wanasema nini. So Gethi anamweka mazee kwa ndai teke teke mpaka wapi? Nyati House. Mazee wanaingia kwa room, wanapata mazee mandume wamebonda sura mbaya. So JM akaingia hapo kindume, amejijaza, anajua ai, pia mimi si mnyonge. Kavuta kiti yake pale, akakaa chini, anangojea maswali. Ben Gethi ameingia, ako kwa entrance, akachukua kiti akaiweka hapo kwa mlango na akafunga mlango nyuma yake, ako ndani ya building, ako ndani ya room, amekaa pale. So JM kama alikuwa na tashwishi, best yake Ben Gethi, the then GSU commandant, ako pale. So Ben hapa, JM hapa ana feel okay, tunaweza gonga hii kitu, kwani iko nini? So interrogation inaanza. Interrogation, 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 interrogation. Hii kitu inakam inakuwa heated. Juu JM hizi vitu zote amekuwa akisema, hasemi out of malice, ni ukweli. Wasee wanajitajirisha na hii country maze. Okay, wengine wanajita ati ni freedom fighters walipigania, but tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Hakuna kitu mzae alifanya. Okay, aliyekuwa ndani kidogo juu ya nini na nini, but sisi kuna watu walipigania hii kitu na mpaka leo wanakula ngori huko kwa bush. Afu mnakuja kugawana, mkwende huko pia nyinyi. So hiyo argument ikakuwa ni noma, ika escalate. Hawa wasee wameandikwa kazi na mzae, so wakatake offense. Huwezi kuja hapa kutuambia vitu kama hizo. So one of the special branch guys, jamaa anaitwa Wanyoike Thuku, jamaa miraba minne, big man, aliamka mazee na hasira akauliza JM, mazee wewe unaongelea nani hivyo mazee? Stima! Alipiga JM kofi, meno zikatoka. JM akajiuliza, wait a minute, hii nugu inanipiga kama burukenge, kwani inafikiria mimi ni nani? Akafanya nini? Akareach. So Ben Gethi ameketi kwa room pale kwa mlango. Hapa kando Wanyoike ametandika JM kofi stima. JM amefanya nini? Ameenda kudraw weapon. Wewe ni Ben Gethi, what would you do? You know very well if J.M Kariuki is able to draw his firearm, And pump a bullet into Wanyoike, your job is at stake. Sababu si watauliza JM alipata wapi bunduki ya kupiga Wanyoike risasi? Nani anaingia kwa ngori? Ben Gethi. So Ben Gethi had no choice. Na nyi watu mnajua GSU mazee, 9 out of 10 of GSU officers perfect marksmen. Hiyo goes without saying. In a split second before JM maze adraw risasi, Ben Gethi alikuwa sha reach, akatoa, akakoka, pap, na akapiga risasi JM kwa mkono quick fast. Why? He needed to disarm him. Tufanye nini? To disable him ndio asitoe hii bunduki. Akitoa bunduki apige Wanyoike, hiyo ni blunder kwa Ben Gethi juu yeye ndio alimpatia pistol. Nobody in the room knew JM was packing. So Ben Gethi akasukuma risasi bana, JM mazee mkono imeganda. So at this point ako in disbelief, anashindwa, bra, we in fact ndio ulikuwa unafaa uni protect bra, wewe ndio unanipiga risasi. So ikakuwa ni ngori, wadau, JM amekula risasi, tutafanya nini? So of course wa special branch wako hapo wanashindwa. First of all umse alikuja aje na bunduki, so lazima Ben Gethi asafishe. Ikakuwa sasa wadau, mi I don't know, tuko kwa ngori si wote. Tulipata clear instructions. JM akikuja hapa, he was not to be touched. Hakuwa anafaa kupigwa hata kofi. Wanyoike wewe unapiga mtu kofi mpaka anamwaga meno nje. Okay, sawa, sahii tumrelease aende nje, hana meno, ako na cast kwa mguu. Unafikiria huyu mtu atanyamaza? Huyu mtu mumesikiza speech zake huyu mjamaa huyu. Huyu mjamaa anachoma kwa microphone bana. Huyu msee toka hapa. Yeah, it is what it is, man. In fact, hakuna kupoteza wakati. Ben Gethi again pumps another bullet pop into JM. Mambo ya JM ikaishia hapo. But the world knows the kind of person J.M Kariuki was.